Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea habari zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya chawa bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia Baba Levo bana kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba. Hii ni baada ya ndugu yetu Baba Levo bana kuzindua media yake inajulikana kwa jina la 7 Media bana. Ikumbuke kwamba siku ya juzi bana ilikuwa ni birthday ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana, na alizungumza kusema kwamba jana, kwa maana kwamba juzi ile wakati ametengeneza mazingira ya birthday yake, alitaja siku ya jana kwamba atafungua media yake ambayo inajulikana kwa jina la 7 Media. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana ndugu yetu Alikiba alimtaka bwana mkubwa Baba Levo kuwa miongoni mwa watangazaji kwenye Clown FM, na Baba Levo imeonekana kwamba hiki ambacho amekifanya kutengeneza mazingira kumuonesha Alikiba ya kwamba yeye ana uwezo wa kuwa na media yake, kwa hiyo asitengeneze mazingira ya kumtaka, kwa maana kwamba yeye ni bosi kama yeye. Sasa inakuwaje mabosi wanatakana bwana? Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya bwana mkubwa Baba Levo ni kuonesha kwamba uwezo wake wa kifedha hivi sasa ni mkubwa kumzidi hata yeye mwenyewe Alikiba, au huenda ikawa labda wanaendana. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye Alikiba kumchukua Baba Levo kuwa mtangazaji wa Clown FM. Sasa kitu ambacho alikizungumza bwana mkubwa Baba Levo ni kwamba awachukue hao wakina Mwijaku, lakini pia angalie watangazaji ambao choka mbaya ili waende kufanya kazi hapo Clown FM na wala sio yeye, kwa maana kwamba yeye hivi sasa ni CEO wa 7 Media bwana. Kwa hiyo na amezungumza ndugu yetu Baba Levo bila uoga wowote, alisema kwamba amefungua 7 Media ili kuja kufanya competition na bwana mkubwa Alikiba kwenye hii media yake inajulikana kwa jina la Clown Media. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Baba Levo ni kwamba kumtengenezea mazingira Alikiba, asitengeneze mazingira ya competition na bwana mkubwa Diamond bwana. Diamond ni level ya juu sana, kwa maana kwamba yeye hawezi kushindana na Diamond hata siku moja. Yeye inatakiwa ashindane na chawa Diamond ambaye ni yeye Baba Levo, na ndio maana amefungua hii 7 Media na kuzungumza kusema kwamba amefungua hii 7 Media ili kuleta competition na ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo hivi sasa Alikiba anatakiwa kuleta competition na bwana mkubwa Baba Levo na wala sio bwana mkubwa Diamond bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kwa mchana makavu ndugu yetu Alikiba juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao jamii kwamba ndugu yetu Baba Levo bana amefungua media yake inajulikana kwa jina la 7 Media ili kuleta competition na bwana mkubwa Alikiba bwana. Ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita ndugu yetu Baba Levo alishakuzungumza kuweka wazi kusema kwamba Alikiba bwana hana uwezo wa kuendesha media na hii media sio ya kwake, na kusema kwamba ni media ya bwana mkubwa Aidan Seif ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akisimamia mzigo bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba ana hisa hapo Clown Media. Lakini pia ndugu yetu Salim Kikeke, mtangazaji wa zamani wa BBC, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahisa hapo Clown Media, licha kuwa ndugu yetu Alikiba alitangaza kwamba ni mfanyakazi wake, kusema kwamba sijui anamlipa pesa, hana uwezo wa kumlipa Salim Kikeke bwana. Salim Kikeke amekuwa akiingiza pesa nyingi sana kwenye shirika la dunia la BBC, kwa hiyo ni ngumu sana kujishusha eti kuja kulipwa pesa na ndugu yetu Alikiba. Uongo. Ukweli ni kwamba ndugu yetu Salim Kikeke ni miongoni mwa wamiliki wa hiyo Clown Media. Lakini pia alimtaja bwana mkubwa Kusaga ambaye ni mmiliki na mwendeshaji wa media ya Clouds Media, na kusema kwamba naye pia ana hisa hapo kwa Clown Media ya huyu ambaye anajiita kwamba ni ya kwake ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kuendesha media, lakini hii 7 Media bwana ni media ya kwangu mwenyewe, kwa maana kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuisimamia hii Clown Media yangu zaidi ya kwangu mimi, na stakabadhi na kila kitu cha uendeshaji wa hii 7 Media ni wa kwangu mimi. Hapa tu bado kutengeneza mazingira ya kuwatajia frequency ambazo zinapatikana za hii 7 Media yangu kwenye radio, lakini pia bado kuwatajia kisimbuzi ambacho kitakachokuwa kinarusha matangazo ya moja kwa moja ya hii media yangu ya 7 Media, kwa maana kwamba hiyo media ya Alikiba mpaka muda huu hajawahi kuweka wazi kwamba ni kisimbuzi kipi ambacho kinarusha hiyo TV yake. Kwa hiyo kweli ni kwamba hana uwezo wa kuiendesha hiyo media, kwa maana kwamba amekuwa akiwasikiliza tu mabosi anapozungumza, yeye ndio anafuata bwana. Kwa hiyo kweli ni kwamba mpaka hivi sasa mimi ndio kushindana na Alikiba na wala sio Alikiba kushindana na Diamond Platnumz. Alisha kuzungumza kusema kwamba mimi ni miongoni mwa watangazaji, lakini pia miongoni mwa wasanii ambao nina pesa nyingi sana. Ukimtoa Diamond hivi sasa mimi ndio nafuata kuwa na hela nyingi kuzidi wasanii wote hapa Tanzania. Kwa hiyo yeye kama alizungumza kusema kwamba sijui Mwijaku ndio mtangazaji pekee ambaye amekuwa akiongoza kwa pesa na mtangazaji pekee ambaye amekuwa akiongoza kwa kulipwa hela nyingi hapo Clown FM, asisahau ya kwamba mimi ndio miongoni mwa watangazaji ambao naingiza pesa nyingi sana hivi sasa, na maana kwamba ni mtangazaji pekee ambaye nitakuwa na media yangu. Hakuna mtangazaji yoyote ambaye ana media yake zaidi ya kwangu mimi Baba Levo. Ni kitu ambacho kiukweli kimeonekana kwamba ndugu yetu Baba Levo ameonyesha dharau kubwa sana kwa bwana mkubwa Alikiba juu hiki Ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba amezungumza kusema kwamba huyu Baba Levo ambaye amekuwa akitamba na hii 7 Media, itoshe tu kusema kwamba hii 7 Media bwana hakuifungua kwa pesa yake. Diamond ndio amemchangia pesa ya kuifungua hii Crown Media, kwa maana kwamba umiliki halali wa hii 7 Media ni wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Huyu Baba Levo hana uwezo hata kidogo kuiendesha hii media, na ndio maana siku ya jana kwenye uzinduzi wa hii media alionekana Diamond Platnumz akiwepo katika swala zima la kuzindua hii media. Kwa hiyo tayari tumeshaelewa kwamba hiyo media sio ya kwake, ila ni ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond amekuwa akimtumia sana bwana mkubwa Baba Levo ili kumchafua ndugu yetu Alikiba na hii Crown Media yake isije kuwa kubwa ili kuizidi hii Wasafi, na ndio maana amekuwa akitafuta figisu figisu nyingi sana kutengeneza mazingira ya kumpoteza ndugu yetu Alikiba, kwa sababu huko kuna trending ambayo ameanzisha yeye na Zuchu ya kutengeneza mazingira ya kugombana ili kumpoteza ndugu yetu Alikiba tokea ametangaza hii Crown Media yake, lakini yakaja akaja akapita, lakini pia akatengeneza mazingira ya kupatana na Harmonize ili kuipoteza hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba, lakini pia akaja akapita, lakini vile vile akatengeneza mazingira ya kumtuma ndugu yetu Baba Levo amzungumzie vibaya kwa mitandao ya kijamii ndugu yetu Alikiba juu ya hii Crown Media, lakini pia Alikiba bado akapambana mpaka haya yote pia akayavuka. Sasa Diamond amekuja na kutengeneza mazingira ya kumfungulia hii media bwana mkubwa Baba Levo ili atengeneze mazingira ya kumzungumzia vibaya ndugu yetu Alikiba kwa mitandao ya kijamii kwamba hana uwezo wa kumvuta huyu Baba Levo hapo Crown FM. Na kumbuke tu ya kwamba siku ya juzi ndugu yetu Alikiba alimtaka Diva the Boss Lady kwenye Crown FM, na hata Diva naye pia alishakubali kwenda kufanya kazi kwa ndugu yetu Alikiba na kusema kwamba yuko tayari kwenda kufanya kazi kwa Alikiba. Na ikumbuke kwamba Diva na Alikiba bwana walishawahi kutoka kimapenzi bwana, kwa maana kwamba walikuwa na mahusiano kati ya Alikiba na Diva the Boss Lady. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend sana kwa mtandao wa kijamii hivi sasa, vita ya vuta ni kuvute baina ya ndugu yetu Alikiba na uongozi na timu nzima ya Wasafi, akiwa akimtengenezea mazingira ya kumpoteza sana kwenye mitandao ya kijamii, swala zima la kufungua hii media yake inajulikana kwa jina la Crown Media, lengo la nia kufanya competition na ndugu yetu Diamond. Ndio maana amefunguliwa media ndugu yetu Baba Levo inajulikana kwa jina la Seven Media ili kuleta competition na ndugu yetu Alikiba na wala sio yeye Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea, licha kuwa ndugu yetu Alikiba alishakuzungumza kuwatahadharisha wafuatiliaji wake kusema kwamba wasiwe wanapumbaza kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakitumiwa sana mabosi zao ili kumpoteza ndugu yetu Alikiba kwa mitandao ya kijamii. Na Alikiba alishazungumza kusema kwamba yeye bwana analindwa na Mungu na hakuna mtu yote ambaye atakayemtetelesha, na hii Crown Media itaendelea kuwa bora zaidi, na ndio maana hivi sasa amekuwa akitafuta watangazaji bora wenye uwezo wa kutangaza ili media yake iendelee kuwa kubwa na kuwatahadharisha wafuatiliaji wake kwamba wakae kwa kutulia, media yake itaendelea kuwa kubwa kuliko media zingine, kusema kwamba media yake ni worldwide media na wala sio media ya kifamilia kama media zingine bwana. Kitu ambacho kiukweli Alikiba ameendelea kujipiga kifua juu haya ambayo anaendelea, licha kuwa amekuwa akirushiwa maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki zake kutengeneza mazingira ya kumsupport ndugu yetu Alikiba juu ya hiki ambacho kinaendelea bwana. Nasema kwamba haya ambayo anafanya Diamond na ndugu yetu Baba Levo kutengeneza mazingira ya kumpoteza ndugu yetu Alikiba kwenye hii media yake inajulikana kwa jina la Crown Media, wanasema kwamba yatafanikiwa kweli juu ya haya ambayo anafanya Diamond na ndugu yetu Baba Levo, na unaungana na wale ambao wanaamini kwamba ndugu yetu Diamond anamtumia Baba Levo kumchafua bwana mkubwa Alikiba kwa mtandao wa kijamii, na ndio maana aliamua kumtengenezea mazingira ya kumfungulia hii 7 Media. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Baba Levo na ndugu yetu Diamond wameungana kutengeneza mazingira ya kumpoteza bwana mkubwa Alikiba juu ya hii Crown Media yake. Drop ya comment hapo chini, tutakutana video na ushuka time yako. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.